Comment, like and share kwenye Shabidenko TV.
Habari yako kaka?
Salama, mambo.
Poa, nauliza kwenye nyumba ina msiba.
Unasemaje?
Naulizia kwenye nyumba ina msiba maeneo haya.
Hivi dada, una akili kweli? Unaulizia msiba huku ushuani?
Mm.
Dada, huku kuna block na plot. Uone hata nyumba zilivyopangiliwa dada. Huku hata ambulance inakuja na mchukua mgonjwa anaenda naye. Tofauti na huko mnapita vichochoroni. Dada, huku kwa kishua. Hata mmoja wakati unakuja uoni. Huku hakuna mtu kafa. Huku kuna somebody passing away, eh? Kafa Yombo huko. Yombo Dovya, Yombo Buza, Buza Kipela, Buza Kanisani, Mbagala, Mbagala laki tatu, Maji Matitu, kwa Aziziali, Mtoni, Mtoni Mtongani, Magomeni, Magomeni Mwembe Chai, Magomeni Mapipa, Magomeni Usalama, Magomeni Kagera. Dada, huku pamenyoka kabisa, unaulizaje msiba huku? Nishakwambia huku somebody passing away.
Haya, asante kwa majibu.
Mambo kapa. Nenda dada, majibu.
Eh bwana, sasa hivi unajua viti vya baa vitupu. Kwa vile viti vinahisi wale watu wanatakiwa kuja pale baa wameokoka. Viti vya sehemu za ibada nao vitupu, vile viti vinajua watu wanatakiwa kwenda kwenye ibada wako peponi. Sasa watu sasa hivi wako wapi? Nakumbuka rais aliposema vyuo vinafunguliwa, kuna mama ka comment kasema mama mme wangu. Jamani, watu wenye mahoteli tumenyamazia kimya jamani, badilisheni utaratibu. Reception wanakaagi watu wanne watano jamani. Reception akae mtu mmoja tu. Mimi nikifika hapo niko na goma langu nimelishika, unanipa daftari naenda kuandikia chumbani. Reception unakuta watu kibao, madada wako wanne, wanapiga story, wanasukana, wanasoma magazeti, wanaangalia TV. Reception patakuwa pale pakavu. Watu wanatokaga huko wana hasira. Unajua lengo la kuja mimi hotelini, mimi na hasira zangu nyumbani hapa nitoshi. Nimekuja hapo nina sababu zangu. Sasa reception unakuta watu, afu kingine vile visabuni jamani, tunapauka eh. Mtu unatoka unapauka kabisa au visabuni. Wekeni hata sabuni basi hata shilingi 2000. Mimi hoteli nalipa laki, unaniwekea kisabuni cha kupauka. Ndala pia mmezikata, kisigino chote kiko wazi kinachungulia. Ah, badilisheni utaratibu bwana.
Oya washikaji zangu, hebu fikiria, una mtoto mkali demu wako kakufuata nyumbani kwenu na gari maskani. Wewe una kazi ila umesoma na vyeti vyako unazurura kama mtu wa promotion, una lolote, kakupeleka kwake, kakuwashia AC, kakufulia nguo zako, kakupikia chakula kizuri, umeenda umeoga, umekula chakula, umemla na mpishi. Asubuhi anakurudisha nyumbani kwenu tena na gari yake, afu anakutoa hela ya vocha, anakutoa tena hela nyingine ya matumizi madogo madogo. Wewe kama maskani unajisifu tu, kifua chako kama kaburi la mtoto. Mwanangu mimi mwanaume.
Kiongozi, pole sana kwa kuumwa bwana.
Ah, nani kakwambia naumwa? Mimi nimejileta karantini mwenyewe. Sikiliza, nimepiga mahesabu mwanamke kabla sijamuoa. Zile outing nilikuwa nalipa mimi. Baada ya kumuoa send off yake nimefanya mimi, kitchen party yake nimefanya mimi. Nimemuoa tumepata watoto ada nalipa mimi. Hela chakula naacha mimi kila siku. Nimemnunulia gari mafuta naeka mimi. Mlinzi anatulinda kwa nyumbani nalipa mimi. Hela usafi nalipa mimi. Luku nanunua mimi. Jamani, wanaume wa Kiafrika tujiweke karantini, ndio maana tuna
Ah, mwanangu. Cheku mchizi mwanangu wa mwana.
Na watu wanaishi mwanangu.
Mtoto mkali mwanangu, wewe unamuona huyo mtoto?
Watu wanaishi. Wewe ukiwa na mtoto kama hata njaa haiumi.
Oya, oya.
Ah, mimi nikiwa na maisha yangu nataka vitu hivi.
Oya. Sogea hapa, sogea watu wajue. Yule mshikaji wenu yule mwambie aache mdomo mdomo mtaani huko.
Nani?
Anaongea ongea yani kama katoka jela. Si yule mshikaji wenu mnakuaga naye kila siku pale ofisini.
Ndio.
Anakaa kwenye kichumba kimoja kama njiwa. Chumba chake kuna kikochi kimoja kama saluni. Hapo anamtaka demu mkali. Mwambieni atasota sana. Demu mkali hapatikani hivi hivi. Huyo demu naye atakuwa mjinga aoni.
Mimi namheshimu ujue yule bwana.
Unaishi ndani na gunia la mahindi, una jiko, si store hiyo.
Ongea vipi? Wakiona
Ndio maana mimi nakwambiaje, na jambo nataka nikwambie, lakini nakuonea aibu kukwambia. Kwani una simu hapa?
simu ipo nayo, nayo.
Unayo? Mimi naomba nikupigie simu ili nikwambie kwenye simu.
Eh.
Nikipiga simu upokea.
Haina shida.
We mzee wangu bwana, sasa vitu vingine kwa kuongea ana kwa ana hivi najisikia aibu.
Mimi haina shida. Hiyo haina shida.
Umeelewa? Inaita eh? Pokea tu, pokea.
Halo.
Umekata. Halo, mzee Mbembe.
Naam bwana.
Ah, shikamoo.
Maraba.
Sasa mimi nimejisikia aibu kukwambiana kwa ana. Ila najua sasa hivi tunaongea kwenye simu.
Ndio.
Utakuwa unanielewa. Mimi bwana, siku zote nimezunguka na kwenda huku na kwenda huku nikipita pale kwako, lakini kuna jambo mimi limenikaa moyoni.
Jambo gani hilo?
Mimi shida yangu moja tu. Mimi naomba namba ya mke wako.
Unasemaje una adabu nini wewe?
Namba ongea kwenye simu.
Wewe una adabu? Wewe una adabu nini?
Ongea kwenye simu.
Una adabu nini?
Usisahau kusubscribe, kucomment, like and share kwenye Shabidenko TV.